Hebu habari za hapa.
Nzuri tu.
Poleni na vumbi hili, lakini pia jua.
Asante.
Mtazamaji, kwa muda mrefu nimekuwa nikizungumzia kero kubwa ya maji yenye madini ya fluoride ambayo yamekuwa yakiwaathiri kwa kiasi kikubwa sana wakazi wanaoishi katika kata ya Oldonyowas na Oldonyosambu. Na moja ya vijiji ambavyo vimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na maji haya ni kijiji cha Losinoni Kati, lakini pia kipo kijiji cha Lemanda pamoja na vijiji vingine ambavyo vyote kwa pamoja maji yenye madini ya fluoride yamekuwa na athari kubwa sana kwa wakazi wanaoishi kwenye maeneo haya na hasa watoto na watu wazima. Na leo hii tupo kwenye boma ya mzee Christopher Legwangar ambaye yeye kwa kweli ni miongoni mwa walioathirika na maji yenye madini ya fluoride. Bwana Christopher, kwanza una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri ya 70.
Ni mtu mzima sasa, kwamba tayari umefikisha miaka 70.
Ndio.
Na ningependa tu kujua kwamba maji haya ni kwa kiasi gani yamewaathiri,
Mimi nilipoathirika, nimeathirika kitambo tu, wakati nilipokuwa mdogo mpaka nikawa mtu mzima, lakini mguu yangu nilikuta tu ikawa ilikuwa imeathirika tu. Nilipokuwa mdogo nilikuwa tuna hii shida, mpaka ikawa mtu mkubwa nilikuwa tuna hii shida, lakini ikawa tu nilijaribu tu kwenda hospitali, ikawa tu nilifanyiwa operation mguu mmoja hii na nyingine hajafanyiwa. Sasa hii moja iliyofanyiwa operation ikawa mzuri, sasa hii inanisumbua sasa. Kwa hiyo mimi niliathirika, lakini nikiwa mdogo mpaka leo hii ikawa sasa nimelemewa sana. Ndio.
na kwa muda wote huo, labda wakati huo ukiwa bado mdogo, wazazi au watu wako wa karibu walipokupeleka hospitali mliambiwaje?
Hospitali sijapewa, hajasemekana ni maji, lakini nimetibiwa tu na nikafanyiwa operation nikaja. Ndio.
Lakini nikikutizama, pamoja na kwamba unasema umefanyiwa operation, lakini bado miguu yako imepinda na hata ile tembea yako ni shida.
Ndio imekuwa shida kwa sababu ni hii mguu mmoja ananipa shida sana, ananipa shida sana, na sasa hivi inauma, sasa hivi inauma kwa kila mahali, na hii mguu inauma kwa huku Alafu hii inauma. Kwa hiyo ndio maana inakuwa shida kutembea. Ndio, ndio.
Ni kweli kwa muonekano wako unaonekana kwamba miguu yako imeathirika kwa kiasi kikubwa na maji, na hata nikikutizama tu Bwana Christopher, ni kweli kabisa kwamba maji yamekuathiri kwa kiasi kikubwa. Pengine haya maji ambayo yamewaathiri, wewe ulishawahi kujua kwamba ni kwa sababu gani yanawaathiri?
Ndio. Wamejua hata ni watu kwamba hii maji inapotumika na hakuna maziwa ambayo inatumika inaweza kuathiri. Lakini kama kuna maziwa inakuwa afadhali. Inakuwa afadhali. Ndio.
Nikikutizama hapa maeneo mnayoishi ni jangwa kwa kweli, halafu kuna upepo mkali, kuna vumbi sana. Mnaishishije babangu?
Tunaishi tu kwa kutegemea hapa, sisi tunategemea sokoni kununua mahindi. Chakula yote tunategemea sokoni tu. Kwa sababu hapa hakuna mahali ya kukimbia. Hamna. Yaani kunyesha yenyewe ni shida. Inaweza kunyesha lakini mafanikio hamna. Ikawa sasa tunategemea sokoni. Ndio. Ndio.
Unafahamu kusoma na kuandika?
Nafahamu kusoma kidogo. Ndio.
Ulikwenda shule labda ukamaliza darasa la 7?
Ndio. Ndio.
Hebu nieleze kwamba nilikwenda shule mwaka fulani hadi mwaka fulani.
Nilienda shule ya ufundi, nikamaliza tu hiyo shule ya ufundi. Sasa ndo nashughulika nayo. Watoto ndo wanaishi kwa ajili ya hiyo cherehani. Ndio.
Na umeoa, una watoto?
Nimeoa mke wangu ndio yule. Ndio.
Una watoto wakubwa au bado wadogo?
Bado wadogo. Ndio. Lakini na moja ni kubwa. Ndio. Moja.
Hebu niambie uhalisia wa maisha ya huku kwa mtu mwingine labda ambaye yupo mjini tu hajui ugumu, tabu ya maisha mnayoishi nyinyi huku, na pengine labda kwa kuwewe ambaye umekuwepo kwa muda wote wa maisha yako hapa, utatusaidia kutuelezea
Wengine watakaye kuja hapa sijui kama wataweza kuishi, lakini wengine wanakuja tu wanaenda, na wengine wanakaa, wanaweza kukaa kwa muda, lakini wanaenda tu. Na kwa hiyo watu wanaotoka mjini ngumu kuishi hapa. Ndio. Hata mtu ataishi na ataenda. Na hata wengine atakaa tu, bado tunaona tu wengine wanaokaa tu. Ndio. Kwa hiyo inategemeana.
shughuli zako hasa wewe ni zipi unazofanya katika kulisha familia yako, lakini pia maisha yako ya kila siku.
Ni cherehani.
Unashonea wapi cherehani?
Nashonea hapa nyumbani, nashonea kule sokoni. Jumamosi naenda sokoni. Ndio siku zingine kama leo ninakaa tu hapo hapo ambao ni ile nyumba ambayo nimetoka sasa. Ndio nafanyia kazi hapo siku za bure. Nakaa tu hapa hapa nyumbani siendi mahali. Ndio. Jumamosi tu natoka naenda, lakini nakuja natoka tu na pikipiki hapa naenda sokoni, na baadaye ni pikipiki tu ndio atakayenirudisha hapa. Ndio.
Pikipiki unaendesha wewe mwenyewe au kuna
Na ni dereva tu. Sio watu ya watu tu. Ya watu tu. Ya watu. Sio ya kwangu, ni ya watu tu.
Umeshawahi kumsikia Dr. Magufuli ni nani?
Ndio. Ni rahisi.
Hebu mzungumzie kwamba unamzungumziaje Rais Magufuli?
Kufanyaje kwa
Yaani kwamba umemsikia ni rais lakini anafanya nini? Watu wanamuonaje?
nzuri tu, tunaona tu kwa kweli ni nzuri na matendo yake anavyotenda ni nzuri kweli. Ni nzuri. Kwa hiyo tunafurahia kwa kweli. Tunafurahia.
Hebu nieleze kwa kirefu nini ambacho wewe kinakufurahisha unapomsikia Rais Magufuli?
Nafurahia kwa sababu Matendo akisemekana tunatenda inatendwa. Kwa hiyo sio kucheleweshwa tena, kusemekana hii kitu ifanyike inafanyika, ndio hamna kuchelewa tena. Kwa hiyo ndio furaha mimi ambayo mimi nimeona, ndio hiyo, ni hiyo kweli. Hata yani kwa furaha kweli ni hiyo kweli, kwa sababu semekana tunatenda hichi inatendwa, sio kwamba inacheleweshwa tena, ndio.
Pengine ungepata bahati ya kukutana naye Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ungemwambia nini wewe? Hebu mwambie tusikie.
Mimi msaada tu kwamba tusaidie, kwa sababu huku maisha ni magumu kwa kweli. Kwa hiyo tunapo yani kusaidia tu, hata mimi ndio mimi napokaa, yani Mungu tu, kama sio sharani hata basi sijui ningefanyaje, hata sijui maisha yangu ingekuwaje. Ndio, kwa hiyo tunaomba tu msaada kwake.
Sasa nini ambacho sasa unataka wewe ni umwambie haswa asikie?
Kwamba
Yaani nachotaka kwamba ungekutana naye, misaada iko mingi, lakini ungekutana naye leo hii Magufuli ambaye umemsifia kwamba ni rais ambaye ni mtendaji, anafanya kwa kweli, akisema anatenda. Sasa wewe ungekutana naye ungemwambia nini hasa?
Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie maji kwa sababu tumeathirika huku, watoto wanapata shida, hata watu wazima wanapata shida. Ndio.
Mtazamaji, mtoto huyu ana umri wa miaka 2 na mpaka sasa bado hajaweza kusimama, hawezi kutembea, miguu yake haina nguvu kabisa. Na hii pia ni kutokana na maji yenye madini ya fluoride ambayo yamewaathiri watoto kwa kiasi kikubwa sana. Hai, mambo.